Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri katika siku ya leo, na insha Allah katika darasa zilizopita tumeishia kueleza faida ambayo inapatikana katika Suratul Kafirun. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sura hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qara'aha alfu marra, mtu atakayesoma sura hii mara 1000, wa salla ala nabiyya sallallahu alayhi wasallam alfu marra, kisha ukamswalia Bwana Mtume mara 1000, Lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa, ukiisoma Suratul Kauthar mara 1000 kisha ukamswalia Mtume Muhammad mara 1000, wanama ala taharatu, kisha mtu huyo akalala akiwa na udhu, basi fa innahu yara an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu huyo atamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura hii usiku wa kuamkia Ijumaa, yani siku Alhamis kuamkia Ijumaa, ukaisoma inna a'tainaka al-kauthar mara 1000, kisha ukamswalia Mtume Muhammad mara 1000, kisha ukalala hali ya kuwa uko tahara, una udhu wako, basi hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha mtume katika ndoto zako, utamuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fanya hivi ndugu yangu Muislamu, kwa sababu watu wengi sana wanamswalia mtume lakini hawakuwahi kumuona mtume. Kwa sababu gani? Kila mmoja anajijua katika nafsi yake, balil insanu ala nafsihi basira. Na wewe mwanadamu ukitaka kumuona mtume katika ndoto, basi usiku wa kuamkia Ijumaa, tia udhu wako vizuri, kaa kitako, soma inna a'tainaka al-kauthar mara 1000, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000, kisha lala ukiwa na udhu. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utamuona mtume katika usiku wa kuamkia Ijumaa. Lakini pia faida ya pili, asa waman allaqaha alayhi kana fi aman, na mtu atakayejitundikia, yani mtu atakayejifunga sura hii atakuwa katika amani. Yani Suratul Kauthar ukiandika kwenye karatasi kisha ukajifunga nayo au kisha ukakaa nayo katika mfuko wako, basi utakuwa ni mtu mwenye amani na hakuna chochote kitakachokudhuru. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni wenye kuitumia sura hizi ili tunufaike na tupate faida hizo insha Allah. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.